Habari zenu, kwa majina naitwa Ustadh Mahmud Hambal, ikiwa ni mwakilishi wa SUPKEM katika eneo hili la Kilifi County na hasa Kilifi North. Ningependa kupeana wito kwa viongozi wa kidini, wawe ni Waislamu, wawe ni Wakristo, wawe hata ni wale wa kaya, hasa tunapozungumzia masala ya usalama na kuangazia masala ya uhalifu na yanayohusiana na uhalifu. Mara nyingi tunatuhumu vijana ndio kwamba wahusika wakuu katika masala ya kutopatikana usalama au wanaochangia katika masala ya insecurity, na hasa katika vijana kwamba tunawatuhumu ni vijana kwamba ni wanabodaboda. Mara nyingi kashfa zote, machafu yote tunawabandika vijana wa bodaboda, wakati sisi kama viongozi wa kidini tumeshindwa kuchukua hatua ambapo kwamba ni majukumu yetu kujaribu kukaa na hawa vijana wa bodaboda na kupata maoni yao na kujaribu kuwahimiza hawa vijana ni watu aina gani, bali sisi tofauti na hivyo tunaona vijana wa bodaboda au sekta hii ya bodaboda tunaona kwamba ni sekta ya uhalifu, sekta ya ukora. Wakati vijana hao leo tungekuwa sisi tunaweza kukaa nao na tukajadiliana na wao, wangekuwa wao ndo maambasada, wawakilishi wetu katika kueneza amani na hata kujaribu kuwahimiza wenzao, na ni vijana ambao kwamba ni wanapenda kusikiza, tujaribu kuzungumza nao katika leba zao, katika zile sehemu wanazopatikana, ili tuwatumie wao, ili ule uhalifu uweze kupungua, kwa sababu hawa watu ndio wanaweza, ni sekta moja kwamba ni ya usafiri na usafirisha watu wa tabaka mbalimbali. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini, hasa katika kaunti yetu ya Kilifi, tusione hawa wana bodaboda kama wahalifu, bali tuone kwamba ni wenzetu na ni watu wanaweza kudumisha amani na wakapeana information inayohusiana na uhalifu. Uhalifu wako miongoni mwetu, wanatembea katika mitaa yetu, na mara nyingi kwa sababu bodaboda ndio kwani inaweza kupenya penya kila mahali, wanaabiri hizi bodaboda. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini tutoke, tuache kuhubiri tu misikitini na makanisani, kwa sababu sisi tumejifunga tu pale msikitini na makanisani. Wakati mwingine ni majukumu yetu tutoke, tujaribu kutembea katika hizi leba za bodaboda, tujaribu kuzungumza nao, tuepukane na hivi vikao ambao kwamba tunafanya ni boardroom au katika mahoteli na maholi. Tuende kule nyanjani tuzungumze na vijana bodaboda, kila leba tujaribu, kiongozi wa kidini hebu achukue initiative ya kujaribu kuzungumza nao vijana wa bodaboda katika zile leba, na utaona kuna mabadiliko yatatokea. Vijana hawa watatusaidia katika kueneza amani na hakika tutakapochukua hatua kama hiyo, kaunti yetu na taifa letu kwa jumla itakuwa ni taifa lenye amani, na vijana hawa watatusaidia.